Wakazi wa jiji la Dar es Salaam hii leo wameitikia wito wa serikali wa kuhesabiwa. Zoezi la sensa ya watu na makazi ni zoezi ambalo linafanyika nchi nzima hapa Tanzania, lakini mwitikio umeonekana ni mkubwa, wananchi wengi wameitikia wito.
Jamhuri mwisho pia nawaitwa. Sisi nakaa hapa Nazi Moja, watu wamekuja, meuliza vizuri, watu gapi nakaa, sawa, nani kubwa, nani nafanya nini, watu gapi naishi, watu gapi melala leo hapo hapo, hiyo mambo meulizwa basi.
Okay. Kwa hiyo zoezi halikukusumbua wewe?
Hakusumbua, amefanya vizuri watoto wale, tunashukuru.
Zoezi la sensa linaona kwangu mimi naona ni zuri kwa sababu nafikiri mipangilio iliyopangiliwa ilipangiliwa vizuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshangaa, kumbe kila karani anakuwa na mtaa wake. Nilikuwa nimekaa nimesubiri, nasema mbona huyu makarani hawaji? Baadaye tukamwona karani pale, akanambia bwana, mimi area yangu ni hii, akanionyesha kwenye tablet mle ana area yake ya sehemu ambayo anatakiwa afanye pale. Akasema hapa nimefikia hapa leo, bado naendelea, ndio maana nimechelewa huko. Kwa hiyo ndio nimefika hapa kwenu, bado naendelea hapa mpaka kesho, hata kesho kutwa nataka mtaa wangu wote eneo hili hapa nilimalize. Kwa hiyo mimi nimeona ni zoezi zuri, limeenda vizuri.
Mazoezi ilikuwa nzuri sana, walikuwa pole, walikuwa na nidhamu, walikuwa wanafanya kazi vizuri na walikuwa very well trained.
Kwa zoezi la sensa kwa upande wangu mi naona liko vizuri. Kwa sababu kwa sisi watu wenye mahitaji maalumu tunapata muda sehemu ya kujieleza na kutoa maoni yetu. Maswali yao yanalenga kulingana na mtu jinsi alivyo. Na hayana pingamizi na watu wengine au kusema hawa wana mambo ya kutengwa fulani hivi, hakuna. Yako vizuri maswali yao.
Kadhalika ambao pia hawana makazi wameweza kufikiwa.
Kwa sababu watu ambao hawana makazi wanalala wanafuatwa usiku wanahesabiwa pale.
Na wakati wanakuja kukuhesabu walikukuta wapi?
Walinikuta nimelala kwenye box Kariakoo sokoni.
Kwa hiyo wakakuamsha.
Wakaniamsha. Ndio wakatuhesabu pale, tuko wengi tu, wakatuhesabu wote.
Na uwaga mnalala hapo mnakuwa kama wangapi?
Tunakuwa wengi tu, tunachanganyika, ni wengi sana kama 20 30.
Na tukija kuangalia katika maswali yale ambao waliokuwa nakuuliza, walikuwa nakuuliza ulikuwa na familia na watoto na nini?
Waliniuliza umeoa, una mke, umetokea wapi, umesoma wapi? Nikamwambia nimesoma Lindi. Nimetokea Lindi na mke wangu niliachana naye, nimezaa naye lakini sasa hivi hayupo. Kwa hiyo sasa hivi niko peke yangu tu. Ndio wajibu aliniuliza.
Zoezi hili la sensa ya watu na makazi ni zoezi ambalo litakuwa endelevu, ambapo lengo la serikali ni kufikia wananchi wote wa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa katika nembo ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Kulthum Mwali wa Daily News Digital.